Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa Hassan Mobetto. Ni kitambo tulikuwa hatujamuona Tanasha akiweza kufanya vitu ambavyo vingefanya tumzungumzie, lakini hatimaye ametuletea jambo ambalo limefanya watu tuanze kuzungumza, na ni kweli ni jambo ambalo limeshangaza umma. Tanasha na Hamisa wameamua kuungana, wameamua kuwa kitu kimoja, kitendo ambacho kama vile kinafikirika, si unajua ni watu ambao wameshare mwanaume mmoja, wamezaa na mwanaume mmoja. Alafu nikwambie tu ukweli, katika maisha yetu haya, hata kama uachane na mwanaume miaka 10, yule mwanamke atakaye kuja kuwa naye yule, wewe ushagaachana naye kitambo, kuja kuta yuko na fulani, yani hawezi kuwa rafiki yako, hawezi. Yani tunashangaa wao imekuwaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kuona kwamba wanakuwa kitu kimoja, wanaanza kukomentiana makopa kopa manini, watakasema nyinyi mmeanza lini haya mambo? Au mmeungana ili kuweza kumkomesha Zari baada ya kusikia kwamba Zari very soon anakuja Tanzania, na tunavyoambiwa kwamba karibia Afrika Kusini wataachiwa ile lockdown kuhusiana na corona. Kwa hiyo Afrika Kusini wakiachiwa tu ile lockdown ikafunguliwa mipaka, basi Zari anatua Bongo. Kwa watu wanasema kwamba au wameungana after kuona hiyo issue ya Zari, ndio maana wameamua kuungana, lakini ni kitu ambacho kinafikirika kiukweli, kwa sababu tunafahamu namna ambavyo walikuwa hawajawahi kugombana ile kurushiana maneno kama ambavyo imekuwa kwa Zari na Hamisa. Kuna kipindi walikuwa wakipigana madongo, lakini Tanasha pia amewahi kuwa anarusha madongo kwa Hamisa, kama unakumbuka kipindi fulani hivi, ile watajua mjui sijui nini, he still love me, mimi ndo ananipenda huyo sijui nini nini. Leo hii eti wamekuwa, oh mama NJ, I love you baby, thank you baby kwa support yako. Nyie mbona kama mnatushangaza hivi? Tanasha ameachia ngoma, kuna ngoma mpya ambayo ameiupload katika YouTube channel yake, ameishirikishwa na Masauti, wimbo unaitwa Laya, wimbo fulani hivi mzuri mzuri. Ukienda katika YouTube channel ya Tanasha utakuwa umeuona. Lakini sasa Tanasha alikuwa akishare, aliposti picha akiwa na official Masauti. Najua mtakuwa mnamfahamu Masauti, ni mwimbaji kutoka pale nchini Kenya na ni mtu fulani hivi. Kama kuna ngoma yake moja ime trend sana ile Ipepete sijui nini nini, nadhani mtakuwa unamjua huyo Masauti. So ndo amemshirikisha Tanasha kwenye ngoma inaitwa Laya. Tanasha akawa ameposti picha akiwa na Masauti, amevaa gauni fulani hivi jekundu zuri, amependeza. Haya magauni tunayonaga Mobeto akiwashonea shonea watu. So hata mimi nilivyoona nikasema mbona hii kitu kama ya Mobeto? Unajua kuna wale watu wameshajitengenezea branding, ukiona kitu chake tu unajua hichi kitu kimetoka Mobeto Stylish, hichi kitu kimetoka sehemu fulani. Na ndivyo ambavyo tunapaswa kutengeneza branding. Yaani ukikiona kikionekana tu popote kitu ambacho umeshona wewe, mtu anajua mkono wa Hamisa Mobetto huu. Kwa hata mimi nilivyoona ile gauni nikasema mbona magauni kama ya kwa Hamisa haya, au Tanasha naye ametafuta designer ili tu kumuiga Hamisa ili kuanza kuleta competition, lakini kumbe ameshonewa na Hamisa. Kwa kama ameelezea pale kwamba tumetoa ngoma, tunataka kupeleka mziki wetu wa East Africa katika level nyingine, umeona? Akawa ameposti vile maneno maneno tu mengi pale, Laya out, Masauti featuring myself, sijui nini na nini, vitu kaa hizo. And then akawa anaelezea watu ambao wamedirect ngoma, wameproduce sijui nini, akasema video directed by Anskana, creative directed by Tanasha Donna, producer by Shirko Media, styling by Hamisa Mobetto and Mobeto Stylish. Alafu akamtagi pale photographer sijui nani nani ambaye amefanya hivyo, makeup by Mani nini nini, akawa anaandika vile. Tukasema ulianzaje kumtafuta mpaka akushonee nguo? Haikuishia hapo, Hamisa naye akaamua kumsupport Tanasha kwa sababu Tanasha ameamua kushona nguo kwake. Hamisa yeye akachukua ile post ya Tanasha na zile nguo alizovaa, alafu akaandika the beautiful Mama NJ has a song out guys, kwamba karembo mrembo wetu Mama Nasib Junior ana wimbo ambao ameutoa. Unaweza kwenda kubonyeza link katika biography yake hapo Instagram and then ikakupeleka moja kwa moja YouTube kwenda kucheki. Alafu akaandika thank you for your support, thank you for choosing us, akatagi pale Mobeto Stylish, afu akamwambia honey, akamwekea kile kiemoji cha love kwamba asante kwa kutuchagua sisi kama Mobeto Stylish na kupenda baby honey sweet. Tunaona wameanza kuitana baby sijui nini. So watu wakaanza kusema kwamba da, hii kitu mbona kama ni nzito sana. Ina maana kwamba wameamua rasmi kusapotiana. Comment zimekuwa ni nyingi kikweli, asikwambie mtu, kila mmoja Hamisa una roho ya tofauti, Hamisa una roho nzuri. Baada ya Hamisa kuposti hivyo, Tanasha yeye alicomment akamwandikia hivi, thank you Mama Dylan in Fantasy, you are a queen, at least now utanifundisha mambo ya fashion kidogo cause mimi bado sana. Yani kwa upande wake Tanasha, yani kwenye mambo ya fashion bado sana. Alafu akamwambia thank you, tumependeza, tunashukuru sana, shout out kwako. Hamisa akasema jamani, lakini mbona umeua? Kwa hiyo watu wanasema kwamba na juzi kati hapa Tanasha alisemwa kwamba hajui kuvaa, yani kwenye upande wa fashion bado. Sasa ukizingatia Hamisa ni queen wa fashion, yani kwenye kupendeza, kwenye kutupia Hamisa ni hatari. Kwa hiyo Tanasha akaamua kumwambia kwamba na imani sasa hivi utakuwa kidogo unanifundisha mambo ya fashion kwa sababu mimi bado kwenye kuvaa. Kwa hiyo kumbe wameamua kuwa kwa marafiki, wameamua kusapotiana moja kwa moja. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana kiukweli. Kila mmoja amekuwa akicomment na kila mmoja amekuwa akilizungumzia hili jambo kwa namna tofauti sana. Unajua watu watakuwa wanajiuliza mbona kama mnataka kukuza mambo? No, unajua tunaangalia vitu ambavyo vimetokea nyuma, tunajua namna ambavyo ilikuwa. Nikurejeshe nyuma mwaka 2018 Tanasha kipindi ndo ameanza mahusiano na Diamond mwezi wa 11 ile, akaambiwa mwezi wa pili ataolewa kwenye Valentine. Tanasha alichachuka kama ndimu. Yani alikuwa hivi. Unakumbuka zile video alizokuwa akiturekodia anatuonyesha sehemu zake za makalio. Oh, nasema mimi sina makalio makubwa sijui, but he still love me, he still love me and atanioa mimi tu sijui nini na nini. Kana tuongelesha mtajua mjui. Alafu Timisa wakawa kama vile wanamfuata ile kuanza kumkomentia nini, akawa anawajibu ile, anawajibu shombo kabisa. Kwa hiyo wakaenda vile, tukawa tunajua kabisa ni watu ambao hawatokuja kuelewana. Na hata Tanasha alivyokuwa mjamzito, watu wakawa wakimgusia Hamisa katika interview, anawajibu shortcuts, yani hataki kuzungumzia hizo habari. Zikaanza kuvuma story, oh Hamisa amempiga juju eti nani Tanasha asizae. Watu wakasema msianze kumsingizia mtoto wa watu. Toka zile voice note zilivyovuja kwamba amesikika akizungumza na mganga, ingawa Hamisa alikiri ni shehe, basi mmeshamgeuza kila mtu jambo likimpata mtamsingizia yeye. Watu wakakataa kabisa. Hata tulikuwa tunasema no, huwezi kumbebesha mtu mzigo ambao sio wake na umuhusu. Tanasha ilionekana kwamba alipitiliza miezi kujifungua, watu wakasema kwamba Hamisa huyo sijui nini na nini. Watu wakasema haya ngoja tuone itakavyokuwa, lakini akajifungua tena bila operation, kawaida tu akapush na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunajua ni watu ambao yani ni nadra sana kuja kuelewana. Si unaona Hamisa na Zari, Hamisa na Zari hawawezi kuelewana hata siku moja. Na wao mimi nahisi sababu kubwa ni kwa sababu Hamisa alienda kuzaa na Chibu the time ambapo Zari bado yupo na Chibu. Ndio maana unaonaga Nilan na Dylan wanazidiana mwaka mmoja tu. Yani alikuwa bado Nilan ananyonya, huyu Hamisa ni mjamzito. Unaona? Kwa hiyo huyu Tanasha amekuja muda ambao Hamisa ameshaachana na Chibu, ana maisha yake. Labda ndio sababu ambayo imepelekea hata imekuwa rahisi kuelewana. Lakini kama Tanasha naye ndo angekuja kumtoa Hamisa kama Hamisa ambavyo alienda kumvurugia Zari, na hisi ingekuwa ni ngumu kuelewana. Kwa ninavyoona itakuwa hii ndio sababu kubwa ambayo imefanya sasa tunavimbiana nini, tunanuniana nini. Ukizingatia wote sasa hivi hakuna anayemmiliki Chibu. Tanasha yuko zake Kenya, kama kupigwa kibuti ashapigwa kibuti. Hamisa yuko zake nyumbani kwake pale, ingawa tunaambiwa kiporo kinapashwa sijui nini, lakini pia tunaambiwa kwamba eti ni mjamzito tena, kama ambavyo stories zimevuma kabisa katika mitandao. Kwa nini tusielewane, tusapotiane? Mimi na nguo nitashona, mimi naimba muziki nitaposti muziki wako, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kimefanyika kizuri sana. Haikuishia hapo kwenye Instagram page ya Tanasha ambapo Hamisa ndiye alienda kucomment, lakini pia nani Tanasha akaja kucomment kwenye Instagram page ya Hamisa. Hamisa jana alirekodiwa video fulani hivi, amependeza kweli, alikuwa anaenda kuwa judge kwenye mashindano ya Miss IFM. Kwa hiyo amependeza, yani kama ambavyo unajua akoseagi yule binti kwenye upande wa mavazi, akiunyuka anaunyuka kweli. Watu mbalimbali walienda pale kudropisha comment zao. Niliona comment ya Anita Fabiola, nikamwona Jokate Mwegelo na watu tu wengi, lakini pia Tanasha naye akaenda kucomment. Tanasha akacomment akasema, but sister we are sorry then, yani ile unajua yani alivyopendeza sana, hebu tupumzishe, tusamee, kwa nini dada hivyo? Hamisa akamjibu, haha, nivumilie baby. Akacheka afu anamwambia mvumilie. It means kwamba yani Hamisa ameua mpaka Tanasha anamwambia no, we are sorry, hebu tupumzishe kwanza, usitutetemeshe jamani. Hamisa akacheka afu akamwambia nivumilie baby. Watu wakasema hey, ameanza kuitana baby unajua eh. Haya, lakini kiukweli comments zimekuwa nyingi katika hizo posti zao na kila mmoja amekuwa akijiuliza huu karibu umeletwa na nini? Kizingatia wote ni kama vile familia mama mkwe, tunaweza tukasema wote ni kama vile mama mkwe huwa hawakubali kwa sasa hivi, kwa sababu unakumbuka kilichotokea kwa Hamisa na mama Diamond ni kutokuelewana mpaka leo. Mama Diamond hamsapoti ule mtoto kabisa wa Hamisa, yani hamsapoti Hamisa, hamsapoti. Chanzo tunaambiwa ni ile Hamisa kumuitia waandishi wa habari alivyoenda kumtazama pale hospitali baada ya kujifungua. Lakini ukirejea kwa Tanasha tunakumbuka amerejea kwao Kenya na yaliyotokea alitokea, alifanya interview akasema miongoni mwa watu ambao walivunja penzi lake na Diamond Platnumz Mama Dangote, mama alikuwa anaingilia mpaka sehemu ambayo hastahili kuingilia, yani anaingilia mpaka anaweza kumwamulia mtoto wake katika mahusiano, fanya hichi usifanye hichi, kitendo ambacho kilikuwa kinamkwaza. Kwa hiyo mtu ambaye amekuzungumzia vile kama mama huwezi kuelewana naye, na hiyo ndio sababu tuliona hata mwaka huu Mama Dangote hakuweza kumposti Tanasha. Hawa wote kwa mama mkwe hawakubaliki. Anayekubalika yuko kule Afrika Kusini ambaye ni Zari. Na hivi karibuni tumeona Mama Dangote amekuwa busy sana na Zari, kina Tifa, kina nini, mpaka Zari anakuja comment kwenye page ya Mama Dangote na unaona mpaka anajibu watu vibaya kwenye page ya Mama Dangote. Kwa hiyo wao wameona sasa wao unakubalika na mama mkwe, sisi ndio hivyo tu hatujapata nafasi ya kukubalika ukweni. Kwa nini tusiungane ili tuweze kusapotiana tupate pesa yetu kupitia kazi zetu ambazo tunafanya? So wameona waungane na waweze kuwa kitu kimoja, ingawa watu wanasema kwamba ni kwa sababu wanamuona nani Zari yuko busy na Mama Dangote na wenyewe wameona wamkomeshe wawe busy wote wawili. So wacha tuone kitatokea nini, lakini kiukweli issue ya leo kwa upande wa Hamisa na Tanasha yani kama vile ime break internet, kwa sababu watu wanasema nyinyi wadada mna moyo. Yaani unashareaje na mtu alafu unakuja kuelewana naye? Yaani mnaelewa naye aje? Yaani kwa nini muelewane? Watu wanasema hapana bwana, vipo vya kushare lakini sio mapenzi. Lakini watu wanasema jamani, wale hawajashare. Tayari muda wa Hamisa ulikuwa umeshaisha kipindi Tanasha anaingia. Hajambandua kama vile ambavyo Hamisa alimuingilia Zari. Na ndio maana Hamisa na Zari hawaelewani. Acheni Hamisa na Tanasha wapatane. Nyie mambo yenu mtuache kabisa. Nikasema si mbaya nikufahamishe kilichotokea ili nawe uweze kujua nini ambacho kinaendelea katika mitandao. Kwa ambaye hujapita kule Instagram, hapa ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukakuhabarisha habari tofauti tofauti na ukawa wa kwanza kuzipata. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuendelea kuwa na sisi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, inabidi ubonyeze neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Mimi nikutakie wakati mwema. Naitwa Fatma. Kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.